Vipi, mbona umejipaka masizi usoni?
Wozori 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 Sheira Swaiba mnafiki. Yaani hapa nakwenda sehemu naijua mimi. Naomba usiniulize nakwenda wapi. Nakwenda kutafuta mkandabwe, viazi vikuu nataka nile. Maana yake wewe mwenzangu unakula nyama za watoto na watu wengine wanaenda kuwafukua huko. Wewe umeondoka hapa, sijakuuliza ulikwenda wapi man. Niache na mimi nikatafute mbao ama mkandabwe. Sawa babangu? Let's go.
Mikandabu utaipata wapi huko? Chumvi. Sasa unakwenda wapi?
Hivi kwa nini Chendu unapenda kunifuatilia kiasi hichi? Yaani kama demu wako wewe ulivyotoka ukaenda safari zako, sijakuuliza mara nyingi. Ulisema nakwenda hapo, umerudi muda huu. Si unanielewa vizuri? Mimi nimekwambia naenda kuchimba mbao. Naenda kuchimba kiazi kikuu, yani mkandabwe. Au basi niongee lugha ya nyumbani kwetu sasa. Unielewe vizuri, sawa? Nakwenda kuchimba ming'oko.
Dada, unajua sitachoka kukuelimisha, maana wewe ni ndugu yangu na ndo familia yangu. Na sasa hivi sio kunifanya niwe bubu tu, hata ukitaka kuniua we niue, ila sitaacha kukwambia ukweli. Tambua ya kwamba hii dunia ni duara inazunguka na inatufanya tuweze kufikia malengo tunayoyataka pasina kutarajia. Ndio maana unaona kuna kupanda na kushuka katika maisha. Lakini nashindwa kuelewa ni kwa nini dada yangu hubadiliki. Sijui sasa hivi hapo ulipo umetoka wapi, na hapo kwenye huo mkono wako umeficha nini?
Kipunje mdogo wangu, na mazungumzo na wewe, ila ya mazungumzo yanahitaji utulivu sana. Nahisi umenielewa.
Sawa, haina shida.
Sawa?
Mimi ndo mwenyeji wako, wewe huku ni mgeni, na sijakutembeza labda kukuelekeza wapi ming'oko inapatikana wala mibao. Sasa kwa nini usingeniambia mimi niende nikakuchimbie?
Ah. Hol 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 hol. Mimi nimepita mapoli yote wakati nakutafuta wewe kwa mara ya kwanza mpaka nimefika hapa. Si unaelewa vizuri? Nimekutana na mizizi ya ming'oko na mibao, mimi najua miti yake, ukichimba mti gani unatoka mibao. Kwa hiyo mimi mwenyewe naujua mti wa mbao. Nilipopita huko polini wakati nakutafuta wewe kwa mara ya kwanza, niliona miti mingi, naenda kuichimba hiyo miti, sawa? Wewe nenda kapumzike eh? Kama ningekuwa na shilingi 100 na hapa kuna banda la video, ningekupa shilingi 100 ukaangalia video, picha la Lambo, Arnold Schwarzenegger, ili utulie kwanza. Niache mimi niende na safari zangu. Si umeelewa? Au unataka nile nini? Nile nyama? Na usiniambia nyama za watoto? Never give up man. Siwezi kula nyama man. Haya nenda.
Ah, sawa. Kweli.
Sawa, kweli. Modo kama mfuko wa gita, chini imebana juu imeachia. Sasa mtu kama yule pale yule apande madadala kwenda kawe yule pale. Na ile modo ilivyobana chini kule hata hewa haipiti. Ya Mungu mengi usiku kala maharage kaachia kidogo tu pye. Yule ninapokuambia ausikiki mule kwenye gari. Akija nyumbani kwake kivua suruali pa unasikia baba vipi umepumua? Sasa sababu atakuwa na watoto na mkewe. Sasa baba umepumua hapa, kumbe kapumulia huko stendi kwenye magari sijui wapi daladala. Na modo yake. Unapenda kunifuatilia? Kwani kuonesha ukenge baba. Nataka ni tumie nguvu za mganga.
Ndugu zangu, mimi nimewaita hapa na dhumuni la kuwaita hapa, najua mimi ni mkosefu na nimekosea sana, lakini nilikuwa nahitaji msamaha kutoka kwenu. Naombeni mnisamehe sana, na kwenye haya makosa sijakosea peke yangu, nilimshirikisha mzee Msati, na yeye mzee Msati ndo amenisaidia pakubwa sana.
Unajua bado nashindwa kukuelewa Nuru. Naona kama unang'atang'ata maneno unajizungusha, yani bado unaniacha njia ya panda. Sasa funguka ili niweze kujua kama kaka nini nifanye. Nasikia tu mzee Msati sijui kafanya hivi, sijui kanipa dawa. Hebu ninyoshe, maana bado sijakuelewa.
Kaka Chagama, wewe mwenyewe unajua kiasi gani mimi niko napendana na mume wangu. Mjabala, nisamehe kwa yote ambayo yametokea, ila tambua kwamba nakupenda sana.
We Mamiro ni muongo, we ni muongo, mimi unipendi. Yaani mimi ndo nakupenda wewe sana, tena ile kinyama nyama. Kwa sababu wewe sasa hivi uko busy na yule mume wako, hata mimi mchumba wako unanisahau. Na unasahau kama tumetoka mbali, tulishakubaliana marengo yetu tuje kuyatimiza hapo ukubwani, lakini umekuja umeolewa na mwanaume mwingine. Nikasema sawa, nitavumilia, lakini sasa naona kama vile upande mmoja unakuwa kama unazidi zidi hivi. Sio, unanielewa? Ni kwamba tu nitafute mwanamke mwingine. Kama vipi mimi yani muda wa kuzaga mwana sometime moja natamani lakini nashindwa usiku wa manane. Nakupigia simu hupokei, uko busy. Inakuwaje? Which is which?
Hapana Mjabala, usifanye hivyo. Unajua kiasi gani nakupenda. Kuna vitu havijakaa sawa, ila vikikaa sawa, mimi najua nini tutafanya.
Kama hapo unavyosema, kuna vitu bado havijakaa sawa. Mimi kuna jambo ambalo naliona tulifanye. Kwa nini tusiende Dasarade tu huko mbele kwa mbele tukaenjoy? Twende Dasarade bana, tukafanya mambo yetu huko bana. Ah.
Mjabala, sawa, tutaenda kwa Dar es Salaam, lakini wewe unafanya mishe gani kwa Dar es Salaam? Na unajua kabisa ukienda kule lazima uwe unafanya kazi. Sikia nikwambie, wewe endelea tu kuvumilia. Unajua mume wangu ana mali, ana nyumba ile pale, ana viwanja na ana pesa. Kuna mahali ameiweka na mimi napajua. Kwa hiyo kuna vitu nataka kufanya ili asijue kwamba mali zake zinafanya nini. Alafu mwisho wa siku tutaenda huko mjini.
Yaani hapo mwalimu mwalimu niambia habari ya manoti, unajua manoti aliko. Yaani umetisha. Mimi sina shida. Mimi sina shida wote. Yaani nitafanya unavyotaka. Nitafanya unavyotaka.
Unaweza kuniambia yule ni nani na alikuwa mnafanya nini?
Mume wangu, usinifikirie vibaya. Yule ni rafiki yangu ambaye nimesoma naye na ameniita pale kwa ajili ya kuniambia rafiki yangu yule Tunu anamhitaji. Hakuna kingine kibaya.
Okay. Sawa. Twende nyumbani.
Pole kwa matatizo yaliyotokea. Na kingine, we ni mwanaume jasiri sana. Umeweza kumuona mke wako kwa macho yako mawili na hukufanya jambo lolote baya. Hongera sana. Ni wanaume wachache wenye roho kama ya kwako. Na kuomba mwanangu uwe hivyo hivyo, maana ingekuwa mwanaume mwingine ilikuwa ni ngumi hapo na kuumizana. Yaani hapo unatakiwa ni lazima uongeze mke wa pili.
Mdogo. Kama ina kitu
Ni lazima iwe na kitu. Mkubwa akiongea basi jua kaongea jambo la muhimu sana.
Mimi nahitaji unisaidie kwa hali na mali. Yaani ufanye vyovyote vile ambavyo wewe unafahamu.
Sawa, sasa wewe unatakaje? Huyu tumgeuze chizi, tumhamishe hapa, achane na hilo swala la kuoa, tumuue kabisa. Sema wewe unavyohitaji.
Mimi binafsi nahisi tukimuua kabisa ndio itakuwa jambo zuri.
Nuru, ina maana siri ya kifo cha shemeji wewe ulikuwa unaijua na wewe ndo msababishaji? Kwa hiyo kilio chote kile ulichokuwa unalia, kumbe ulikuwa unatucheka ujinga sisi. Unatuaibisha kama familia, unatuaibisha sana Nuru. Ah, Kipunje, kuna cha kujifunza, lakini nilikwambia Kwamba dada yako maisha ambayo ulikuwa unaishi na shemeji sikutegemea, ila najua hizo zote ni tamaa. Maana binadamu wa leo tunaamini katika kupata mali tu, la hatujui kwamba hizo mali tunaweza tukazipata tusizitumie tukafa tukaziacha.
Kiukweli mwenyekiti, kuna wakati sio wa kulaumiana. Na wewe unafahamu kabisa kwamba mtoto akionyea mkono hutakiwi kuukata. Imeshatokea hiyo ajali kazini. Sawa. Hivi mwenyekiti, ngoja mimi nikuulize swali moja. Wakati hata ungekuwa wewe uko porini au sio bwana? Uko na mzigo kama ule pale wanakuja wazee. Wewe unatokaje? Unatokaje? Kwa lazima uache mzigo wewe utoke. Hivi unavyofikiria mimi na akili gani ya matope? Siwezi kubakia mwenyekiti. Sawa, kizungu never die, trust me. Na mimi ninavyokuambia mwenyekiti, tumeshafanya kazi kibao mimi na wewe mwenyekiti. Nusu ya utajiri wako ni nguvu yangu mimi. Wananiita kimbaumbau, mwili mdogo, saundi ya bufa, oversize na ukibisha itawapolepweta. Kwa hiyo nafikiri sioni haja ya kulumbana. Tufunike kombe mwanadamu apite, tuangalie ajayo mwenyekiti.
Sawa, sawa MC, mimi hapo nimekuelewa sana. Lakini tatizo liko sehemu moja. Kipindi mnakimbizwa nyinyi na Bwana Rubanza, alifanikiwa kuiona sura yako. Kwa hiyo kuweni makini. Hii kesi iko wapi? Wilayani.
Wamal hayata dunia illa mataul ghurur. Ebu kuwa mwema Nuru, tenda wema, na nilikuwa nakwambia lakini yote hukuweza kutengeneza ukaribu hata na Mwenyezi Mungu. Lakini kama ungekuwa umetengeneza wema wa wewe na Mungu, basi usingeweza kumfanyia ubaya binadamu mwenzio. Kama ungeweza kutenda wema kwa usiyemuona, kipi kingekushinda kutenda wema kwa huyu ambaye ulikuwa unamuona? Leo hayupo. Leo hayupo. Umeona sasa kwamba ulikuwa unaufanya ni ubaya. Umeona kwamba sasa umekosea na unamkosea Mwenyezi Mungu.
Kaka, kwa kuwa dada ametambua makosa yake na amekiri mwenyewe, mimi naona ni heri tungetafuta mganga ili aweze kumsaidia shemeji arudi katika ulimwengu wetu wa kawaida.
Mimi mawazo yangu yapo tofauti na nyinyi. Kama mnavyonijua kaka yenu, siamini katika ushirikina, ila naamini katika yule aliyeumba mbingu na ardhi, aliyeumba jua na mwezi. Naamini kupitia Allah Subhanahu wa Ta'ala ili litakaa sawa, kwa sababu yeye ni uhi wa yumitu, ndio mwenye kumfanyia mtu akafa na ndio mwenye kumwacha mtu awe hai.
Kama hiyo kesi Rubanza angeleta kwangu, mimi ningejua jinsi gani ya kuisolve. Lakini moja kwa moja akapeleka wilayani. Kwa hilo najua Rubanza lazima atakuwa anakutafuta.
Nisikilize nikwambie mwenyekiti, wewe Rubanza sana nitafuta mimi. Unaona hii hapa sura hii? Hii sura nimefanya plastic surgery na uwezo wa kuivua na uwezo wa kuivaa. Alafu kingine mwenyekiti, mimi hapo unaponiona uso bwana, mimi nimetoka kwa bi mkubwa Kibeti. Nimeingia hapa kama Zari Zalina. Na isitoshe, mimi mtaani kwangu niko na Bokobini. Sawa bwana, hapo nyewe nimemwambia kwamba ajaribu kuwasiliana na Steno amlete magetoni. Si unajua sisi watu watatu watu peponi.
Hii MC, una akili kweli wewe? Wewe ndio sura yako imeonekana na Bwana Rubanza. Kwa hiyo hapo sio sehemu ya kukaa. Chukueni vyenu muondoke upesi hapo. Maana askari wote kwako wanapajua. Hiyo ni hatari.
Da. Kweli mwenyekiti shakuwa mbegele mbegele. Lakini nini? Texas afu imeisha hiyo.
Tutasoma dua ikiongozwa na mimi mwenyewe kama kaka, ili Mwenyezi Mungu afanye wepesi katika hili. Tuseme inshallah.
Inshallah.
Wewe mbona inshallah yako ipo ya chini chini sana? Tuseme inshallah.
Inshallah.
Na kazia.